Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Zao bila kubanwa na kuzuiwa. Kwa mfano taarifa za habari ziweze kuonekana katika ving'amuzi vyote, pasiwe na vikwazo vya vyombo vya habari kufanya shughuli zao za kibiashara na shughuli zao za kutangaza habari.
Okay. Profesa, tumeona kwamba kwenye nchi za wenzetu kwamba mtu kama Mengi, mtu ambaye ni icon kwenye nchi yake, tunaona anapoondoka tunaona kwamba kuna kitu fulani ambacho kinachofanyika. Baadhi ya nchi tunaona kunakuwa na masanamu, hatujaona kwa upande wetu sisi tunaona kwamba watu kama hawa wakiondoka wanaondoka moja kwa moja. Unaishauri nini serikali?
Katika hili na ni vizuri mambo yote tusitegemea serikali. Nilikuwa nimekaa hapo pana mzee mmoja alipita pale akasema yeye ameshatoa kiwanja ambacho anahitaji kiweze kujengwa hosteli ya kusaidia watu walemavu na kipewe jina la Mengi. Kwa hiyo katika yale mambo alikuwa akiyafanya kusaidia walemavu, kusaidia watu walikuwa maskini, tuweze kuchukua kitu kumbukumbu kuendeleza shughuli ambayo itakumbuka kwamba Mengi alikuwa anayashughulikia masuala hayo.
Okay, asante na pole kwa mara nyingine.
Naam, asante na pole kwa kumbukumbu. Kwa kweli sisi ni watu wa kumshukuru yeye. Kwa hiyo tuweze kuwa na kumbukumbu ya kwamba haya ni mambo ambayo Mengi alianzisha na sisi kama jamii ya Watanzania tunaendeleza pale ambapo mwenzetu alituachia.
Shukrani sana.
Asante, asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.